Naitwa Dr. Juma Mwina, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza na kumsifu na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi hii, hususan katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ngorongoro. Mpaka sasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ngorongoro tumeshapokea zaidi ya bilioni 11 kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi mwezi wa 12 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na sasa kwa robo ya kwanza kupitia mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tumetoa milioni 100 kwa vikundi 24 tarehe 1 mwezi wa 12 2022. Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, kwa sababu sisi wasaidizi wake anatuagiza tuwafikie wananchi wote walioko chini, na ndio maana halmashauri yetu ya Ngorongoro imetenga milioni 100 na kuzitoa tarehe 1 mwezi wa 12 2022 kwa vikundi 24 ili waweze kuboresha mitaji ya biashara zao wanazozifanya katika maeneo ya ufugaji, ushonaji na maeneo mengine ambapo wanafanya biashara ndogo ndogo. Hii ni kwa ajili ya makundi haya maalum ambayo wanapata mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hiyo kupitia ofisi ya mkurugenzi tunawasihi baada ya kupata mikopo hii waweze kuzitumia fedha vizuri, kwa sababu wamepewa semina, na baada hapo waweze kurejesha hiyo mikopo ili iweze kwenda kwa wakina mama wengine, vijana wengine na watu wenye ulemavu wengine. Haya ndio malengo makubwa ya halmashauri yetu, lakini pia ndio malengo makuu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anamfikia kila mtu, hususan makundi maalum kama haya. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi sasa kuanza kujiandikisha kwenye mfumo wa 10% kwa maana ya mikopo ya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ni mfumo mpya, tunaenda na teknolojia, na pale ambapo wanapata changamoto ya kujiandikisha, basi wataalamu wa halmashauri wako tayari kuwasaidia kuwaandikisha au kuwafundisha ama kuwaelekeza jinsi ya kujiandikisha kwenye mfumo wa 10%. Kwa tunawasihi watumie vizuri fedha hizi ili ziweze kuboresha maisha yao, lakini tunawasihi warejeshe fedha hizi ili wakina mama wengine na vijana na watu wenye ulemavu waweze kupata mikopo, kwa sababu ni maendelezo ya kuhakikisha kwamba mikopo hii inazunguka na inawafikia walengwa wote.